Karibu mtazamaji. Haya, tuanze moja kwa moja taarifa zetu. Tunaanzia katika uga wa Nyayo ambako kikosi cha taifa cha hasa wanariadha walemavu kimeendeleza mazoezi yake kwa ajili tu ya kusafiri kule Dubai ambako watakuwa na saka kunasa tiketi ya kuweza kufuzu katika Olimpiki za walemavu ambazo zitakuwa zinaandaliwa mwaka huu jijini Paris nchini Ufaransa. Niliweza kuzungumza nao mapema hii leo kabla tu waweze kuelekea kule Dubai siku ya Ijumaa wiki hii. Ni kikosi cha timu ya taifa cha wale wanariadha walemavu ambacho kinajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kuweza kufuzu Olimpiki za walemavu ambazo zitakuwa zinaandaliwa kule Paris, Ufaransa. Kikosi ambacho kimeweza kukita kambi katika uga wa Nyayo na ni wanariadha ambao watakuwa wanatafuta tiketi moja kwa moja katika mashindano ya kufuzu kule Dubai, mashindano ambayo yatakuwa yanaandaliwa kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 mwezi huu. Bila kuzungumza mengi, niweza kuwahusisha wale wanariadha ambao wameweza kupasha misuli kuanzia mapema hii leo, na kando tu ya leo pia wamekuwepo kambini kwa zaidi ya wiki moja. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na jina, kisha kitengo cha mbio ambacho unashiriki ndani, maandalizi yako yako vipi?
Okay, kwa majina naitwa Vincent Kiprono Mutai. I'm from Bomet County. I'm a long jumper, 100 meters and 200 meters. Yeah.
Mazoezi yamekuwa kwaje bwana?
Hey, mazoezi saizi imeingia mwili. Tuko sasa mawindoni kutafuta tiketi cha Olimpiki ambayo inakuja Agosti kule Ufaransa. Yeah.
Dubai tutarajie nini? Manake kambini nimeona kidogo umekuwa mwepesi, unapasha pale kuona kwamba unaboreka zaidi. Tutarajie nini kutoka kwako?
Okay, kwa matarajio mi nawaahidi kwamba mimi naenda kuleta tiketi yangu mapema hii kwa Dubai. Haswa long jump, ukiona mimi ni African champion, African record holder kwa long jump. So actually hiyo ni my favorite event. So hiyo na wahakikishia Wakenya mtarajie nikuje na nafasi ya long jump. Na pia ukiona 100 meters tunaenda kung'ang'ana na hiyo. Yeah.
Ni mara yako ya kwanza pengine unashiriki mashindano haya ya kufuzu, na je, nitakuwa mara yako ya kwanza iwapo utanasa tiketi ya kutua kule Ufaransa?
Ukiona si mara yangu ya kwanza, hii ni mara ya pili nitafuta kuenda Olimpiki. Last Olympic ilikuwa COVID, so ikakuwa na restriction mingi kidogo kidogo, tukiwa camp nikapata injury, so sikupata nafasi ya kuenda Olimpiki. So nikipata this time round, hii ni ya kwanza kuingia Olimpiki. And niko na tumaini ya kwamba nikiingia hapo maisha yangu itabadilika. Yeah.
Unasema kwamba maisha yako yatabadilika. Hii inamaanisha kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakikupa motisha wakati unaanza kujihusisha katika mashindano ya long jump, mbio fupi za mita 100. Ni nani hao wanariadha wazoefu?
Okay, ukiangalia kwa sasa hivi last year hivi nimetrain na kina Omanyala, so huyo amenipea motisha sana kwamba Wakenya hata sisi tunaweza kwa short races. Alafu ukiangalia kwa long jump, mimi jamaa amenifunza from Bomet anaitwa Tera Langat. Ni anakimbianga hizi ya AK, anafanya na kikosi cha prison. So huyo amenipea motisha katika long jump. Alafu amenisaidia na coach wangu anaitwa Kola. Yeye bado alikuwa champion kitambo kwa wanawake Kenya kwa long jump, hurdles nini, yeah. So natumai nita perform vizuri. Yeah.
Sasa hivi kwenye mbio hizi fupi za mita 100, nini ambacho unaangazia? Ni kasi, ni kuanza ama kumalizia, ni wapi hasa?
Oh, kwa mita 100 sahii niko ukiangalia saizi na rankiwa top 20 in the world. So saizi nataka kukuja hadi top 10. So ukikuja top 10 actually hapo utakuwa na nafasi kubwa sana kuingia Olimpiki. So na saizi ukiona mwili imekubali. So naomba tu Mungu anipee afya nzuri ili nikiweza nikiwa na competition huko Dubai mwili ikubali. Yeah.
Muda upi ambao unalenga kuweza kuwafikia katika tiketi hii ya kufuzu michezo ya walemavu kule Ufaransa, na kando na Pale muda wa mbio za mita 100, umbali upi ambao pia unasaka katika mchezo huo wa long jump?
Okay, actually qualification yetu kwa 100 meters ilikuwa 1165 na saizi nimekimbia tukiwa trials nilikimbia 1140, but my personal best before nipate injury ilikuwa 1120. So saizi mi nawahakikishia mi nataka nikimbie hata ikiwezekana 10.99. Ni possible saizi juu ya mazoezi imeingia kwa mwili na mwili imekubali. Yeah.
Shukran sana, kila la heri kwa mashabiki. Watarajie nini kutoka kwako na watakao kuwa na kufuatizia moja kwa moja? Wa Kenya kule Dubai lazima watajitokeza, utawaambia nini?
Okay, kwanza mi nataka kuambia wazazi wangu feel free, feel happy. I'm here to represent you, to make you proud. Kwanza wa Kenya kwanza tena nawahakikishia bendera yetu kama kawaida inapepea juu. Sawa. Yeah, thank you.
Shukran sana na kila la heri. Huyo amekuwa baadhi ya wale wanariadha ambao watakuwa wanawakilisha Kenya katika kusaka tiketi ya kuweza kufuzu Olimpiki hasa za walemavu ambazo zitakuwa zinaandaliwa jijini Paris, Ufaransa mwaka huu. Tuzungumze tu na baadhi ya wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuona kwamba kikosi hiki cha taifa kinaweza kufana katika mashindano haya ya kufuzu na kuweza kujikatia tiketi ya kuweza kufuzu michezo ya Olimpiki. Kocha, karibu zaidi katika KTN News. Pakubwa, tuanze tu na majina kisha mazoezi yako vipi, wanariadha wetu kambini, hali vipi kwao?
Asante sana kwa majina, naitwa Caroline Kola, ni mkufunzi wa riadha. Mazoezi inaendelea vizuri tangu tuingie kwa camp, watoto wanariadha wamerespond vizuri. Yeah.
Kambi ya Nairobi, kambi ya Kaptagat, zote zinahusisha wanariadha pekee ama kuna pia wale wanariadha ambao wanashiriki michezo tofauti tofauti?
Kaptagat iko na long distance na middle distance, alafu kuna mmoja wa short distance mwenye hakupata habari mapema ya kuja Nairobi. Kwa Nairobi tuko na field events like long jump, javelin na sprints.
Unajua, mmoja atajiuliza kikosi cha Kenya ambacho kinaenda kusaka tiketi ni cha wanariadha wangapi, na je, mnatazamia kuweza kuona kwamba mnapeleka kule Ufaransa wanariadha wangapi katika michezo ipi hasa?
Matarajio yetu ni kwamba wakati huu hata mchezo wa field events tuwakilishe because wana train vizuri na tunatumaini watafanya vizuri.
Nikiingia nimeona ukisimamia hasa wale warushaji mkuki, kisha wale ambao wanapiga mchezo wa discus na pale long jump na pia wanariadha. Hii inamaanisha kwamba unashughulikia hii michezo yote. Je, unahisi kwamba changamoto hipi ambayo unapata wakati unasimamia hawa wanariadha wote, kundi hili kubwa la wanariadha?
Changamoto ni kubwa kwa kuwa sasa inakuzuia concentration kwa event kwa mwanariadha kabisa. Tungekuwa kocha wengi ingekuwa afadhali. So ukianza na mwingine una concentrate so much. Sasa inanibidi nianze very early in the morning, alafu wakati kama huu pia nije na wengine.
Tuzungumzie mbio fupi za mita 100 na vitengo vingine vya mbio. Je, ni nini hasa ambacho unahisi kwamba kimekuwa kizungumkuti kuona kwamba Kenya hatufanyi vizuri katika Olimpiki za walemavu, na ukizingatia kwamba makala ya mwaka 2020 tulifanikiwa tu kupata nishani ya shaba katika mbio za mita 1500 tu?
Changamoto imekuwa kwa kuwa hatukai pamoja. Sasa mwanariadha ako peke yake wakati wa kambi inakuwa kidogo, na kitu kama sprints inataka vitu nyingi sana. Inataka jinsi anavyotoka kwenye block, reaction from the block, acceleration na finishing. Na hizo hawezi kufanya mwenyewe kwa kuwa hakuna mtu anamwangalia vile anavyofanya kule nyumbani. So tukiwa na camp ile mrefu utarekebisha vitu kama hivyo.
Shukran sana. Kauli yako ya mwisho kwa serikali, viongozi, wizara ya michezo, mashabiki, washikadau kutoka shirikisho, unawaambiaje?
Na kitu ningeomba wale washikadau wengine wenye wanaweza kujitokeza wawe wadhamini wao wachezaji, inaweza kuwa manufaa kwao sana.
Huyo ni kocha na